Kichwa chako tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, mimi nazima yote yenye iliingiaka niko kinyume ya mapenzi yako Baba, na izima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mungu, uwezo wako ndio ionekane, uwezo wako Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo. Utawala yoyote ya kushimamia huyu mpendo naifungia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mimi nafungua ufahamu, nafungua masikio kwa jina la Yesu Kristo, cha moyo wake kuwe huru kupokea neno kwa jina la Yesu Kristo. Drone za wachawi nazichoma, masatelite za wachawi nazichoma kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Karibu sana, nawakaribisha tena katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mwenye ataniambia siku ya mwisho njo ya wapi? Tuende kwanja huko. Siku ya mwisho njo ya wapi? Penye balikuwa hapa jana biko wapi? Si mulifuata mafundisho? Mbona mnanyamaza?
Haleluya.
Tusikie kwa ule kule Elisha.
Haleluya. Gizi tulifata mafundisho jana, gizi mama alituambia siku za mwisho njo leo, na siku za mwisho iko jugement, iko entre ke kama zambi ilikuwa unini ukweli inafika sasa ndani ya mutu. Kama ulikuwa na bongo, bongo inaisha, ukweli njo inaingia. Kama nini uizi ilikuwa, ukweli inakuwa, uizi naenda. Hivi njo tulisikia jana.
Mwingine haiko.
Amen. Na mie selo somo ya jana nilisikia ke siku ya mwisho njo donge siku ya mwisho ya kila souffrance yoyote yenye ilikuwa na faire souffrir mwanadamu. Donge kama mwanadamu alikuwa anateswa na uongo, alikuwa anateswa na lamentation, alikuwa anateswa na chuki, kasirani, wivu. Sa unasikia neno unaikubali na unaitika Yesu njoo akutawale. Unaacha bongo, unaacha kasirani, unahamia kunini? Kuneno ya usamaha, unahamia kuneno ya furaha, unahamia kuneno ya upendo. Ile njoo nini? Siku ya mwisho. Donge unaitika ke umeacha kibaya yeyote ambayo ilikuwa na kuandama. Ile njoo nilisikia jana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawakukuaga? Benye hawakukuaga jana. Karibu sana. Haleluya. Jana nilikuwa naonesha, Mungu akasema nifundishe juu ya siku ya mwisho. Akasema nioneshe gisi siku ya mwisho, siku ya Yesu, siku atarudi Yesu, siku ya hukumu. Amina. Hivi vitu mtu ukielewa hapa, siku ya Yesu, siku ya mwisho, siku atarudi, siku ya hukumu, ukielewa utakuwa na umepona. Na umepona we na hutaonaka tena problem. Maana siku ya Yesu iko siku ya neno. Siku wewe ulipata neno ndio siku ya Yesu. Sa uko muneno wake, pale uko msiku wake. Unaona hata hii yenye dimanche ndio mnakuwa propre. Mungali ba antichrist. Mtu Mwenye anafanyaka dimanche njoo akwe propre, nasikia leo njoo siku ya Mungu, leo njoo naomba nitakate, iko mpinga Kristo. Ndani ya Yesu hamuna siku. Ndani ya Yesu kila siku, kila saa ni yake. Sasa ile senye mtu anajitayarisha njoo bie dimanche, dimanche naomba kabisa nikuwe propre, dimanche naomba hivi, pale na amejidanganya. Kila siku iko siku ya Mungu. Sasa hapa ku Mungu yeye ka kitu kanakuwa sasa ni kadogo tu. Unaona tu saa ile gisi senye siku ya dimanche njo siku yenye unasikia njo siku ya Mungu na njo siku unajitayarisha kabisa, unajiandaa, ile peke yake inatosha kubloke vie yako. Juu noko unasema ulishakaokoka. Wewe mwenyewe unasema ushaokoka, tena ungali natia masiku. Oro batu benye baliokokaka abo mara moya kila saa na kila siku inamomba kujitakasa. Inamomba kuwe safi kila wakati. Ndani yake kuna sikia ke mie naomba kila wakati nikuwe na nikubie kitu yenye Mungu hataki hayombe nikuwe ndani. Sasa senye balitiaka siku dimanche njo siku ya Mungu. Mara moya mtu anatia akili yake yote dimanche njo siku ya Mungu. Uko naona? Na baimbaji bataanza kwa naanza imba hapa. Ikwe lundi, ikwe mardi, siku yenye Mungu alisema baimbe banaimba. Hapana tu dimanche njo ikwe siku abo ya kuimba, ile ngani naonesha kisi batu tu bangani nakamata tu nini? Dimanche. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndani ya esprit yako siku ya mwisho, sababu siku ya mwisho hii yenyewe walikuwa wanasema Mwezai aseme atagunja dunia kama mkeka. Iko hii siku ilifikaka sai kuna kufa kumsalaba. Pale njo aligunjaka dunia, kuna gunja busharati, kuna gunja kasirani, kuna gunja povrete, kuna gunja mazarau, iko na gunja wivu, iko na gunja buchawi, anagunja yote mpaka kasema imekwisha. Pale njo mwisho ya dunia ilifanyika. Sasa kuweye mwisho ya dunia muweye ni wakati yenye mwisho ya hasira imekuwa muweye, mwisho ya zambi yoyote, mwisho ya zambi imekuwa ndani yako. Karibu sipe kurasha. Unaona sa mwisho ya zambi imekuwa muweye. Mungu unanifuata bien. Hii saa mwisho ya zambi pale we mwisho ya dunia njoo hii. Lakini hii mafikiri ya kuwaza manyumba zitaendaka zote zinaisha hayo na manini naisha, kila kitu kitaishaka. Ile kwanja uizime. Siku Yesu atarudi, mipango yote itakoma. Si njoo hivi? Njoo kisi walikuwa wanatufundisha. Siku Yesu atarudi, mipango yote itakoma. Neno la Mungu kikuya kwako, jua gisi programe zako zote zinaishia pale, unakuwa sasa kwa ile neno. Maana kama Mungu amekiongea na wewe sana kwambia samehe, hata ulikuwa kana mpango wa kusema siwezi kanyaka kwake, sitaongeaka naye, manake ile neno nakia vunje ile mpango. Unanisikia kweli? Hata ulikuwa kana projet fulani ulitaka jenga, na Mungu anakuambia unanitolea zile pesa hapa hivi, maana ile mpango ya kujenga inaishia pale, unaendea kwanza kuneno. Nikakwambia point de départ iko kujua gisi Mungu ni neno, haiko mwanadamu hapana. Na hata kwaka mtu anakiaka njo mumutu, ni neno yenye niingiaka mumutu. Sa mtu amejua tu ile Mungu ni neno na Yesu ni neno na basi ni neno. Utanisomea tena pale mu 1 Pierre kwenye tulisoma jana. Watu wanawazaka kufufuka yake alifufukaka mutu tena tarudiaka mutu, hapana.
1 Pierre chapitre 3 verset 18 mpaka ku 22.
1 Pierre chapitre 3 verset 18 mpaka ku 22 nasema, kwa maana Kristo vile vile aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa katika mwili, lakini akafufuliwa katika roho. 19. Katika roho hii alikwenda vile vile na kuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo. 20. Wasiotii zamani wakati pardon. 20. Wasiotii zamani wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja kwa siku za Noa, wakati safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndani yake wachache watu wanane waliokolewa kwa maji. 21. Mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unaookoa ninyi sasa, si kuondosha uchafu wa mwili, lakini jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asa Yesu Kristo alikufaka katika mwili, me akafufuliwa katika roho na akapanda. Haleluya. Unasikia viko naambia Bagalilaya se gisi alipanda na njo gisi atashuka. Amen. Ile saa hii filme ya Yesu, ile teatre ilishakaloga watu. Kwanza usiturnirake batoto juu ni kubatesa. Ile tutesaka mpaka tunaanza semesha Mungu na mabongo. Ukilota ile ule Yesu wa mteatre unasema Yesu alikutembelea. Kumbe na ni ile nyole uliona kule ushakafata. Na unasomaka Biblia tu unaya njo ule Yesu. Si njo hivi? Mimi na nasomaka Biblia na mimi na tu njo ule Yesu ule wa teatre ule. Ile sura tu na njo itakuwa pale. Kama utaomba unatie ule Yesu pale. Unaomba niko nakwambia mahitaji yangu yote. Tunatoka mbali ye. Tunatoka mbali sana. Sasa ile yote inacheleweshaka kwa maisha ya mtu ya raha. Juu sa unaamini uongo pale pale hiyo gisi kwanza umepotea. Sa unaitika kweli njoo unakuwa na raha. Utaona amani. Oh, unaenda kutana mara mama uzele toka pembeni ya afo. Juu isiache unapoteza. Nyie wote msipoteze pale. Haleluya. Unasikia seme Yesu Kristo alikufa katika mwili na akafufuka katika roho. Mungu unanifuata bien. Isa aye Yesu wewe utafufuka leo. Uko navuka tena leo. Unaona mabongo iliingiaka ya mingi sana. Mabongo kabisa ikaikala. Tena kwenye walikuwa natutesa. Badi nisiyue kama tulikuwaka wapi, kama tulifunikiwaka njoo ye. Kwa kweli macho inafunikiwa na akili yote inafunikiwa. Juu ukisoma Jean chapitre 3 verset 16. Jean chapitre 3 verset 16 inatosha kuambia mtu gisi ukishaamini ni umilele. Ile inatosha. Tena njo verset yetu ya École de dimanche. Lakini mtu anakomalaka na ile verset tu na ngali nawaza tena ingine maisha itakuyaka. Ya umilele itakuyaka. Kila mtu aisome pale mu Biblia yake. Iko temps présent.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Apate uzima. Ma il faut na croire tu sahihi ku parole. Unaitika uwezo wa damu ya Yesu gisi likusameheaka zambi. Pale pale yenye ilipotezaka vie éternelle ilikuwaka péché, désobéissance. Ndio iliataka vie éternelle inafanya nini? Inapotea. Sasa senye Yesu anakuya, ukiamini tena Yesu, haleluya, unaitika Yesu pale pale tena unaingia mu vie yenye iko éternelle. Maana hapa iko maneno ya manafsi, amen, njo zenye Mungu kunaongelea. Mungu ni roho, haleluya. Cheka tena sana basi, sema leo niko nafunguliwa. Cheka. Jean 4:24. Unasikia anasema Mungu ni roho. Sharti iko obligation. Sharti wenye kumwabudu, benye bataabudu Mungu bamwabudu katika roho na kweli. Munanifata pale? Wenye bataabudu Mungu bamwabudu katika roho na kweli. Sasa hii roho, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unakutana esprit iko neno. Neno tunjo esprit. Mungu unanifuata? Neno njo roho. Sasa nakwambia vitu vyote vinafanyika kwa neno. Kila kitu ni kwa neno. Nifate bia hapo kuna tajirika na mulozi mwenye alikubanaka hata kupata tena. Weye utaanza kontrole bachawi na kuvunja vunja, maana wewe utakuwa yulo hapo. Namwambia toka, naye anatoka. Na presence yako itakuwa inaharibisha mpango hapo. Juu hapo kuna kwa sasa Mungu ni moto. Sasa ushakuwa neno neno, sema manake umekuwa moto. Unakuta anasema wenye kumwabudu watamwabudu katika roho na kweli. Maana ndani ya esprit yako inaomba unaelewa gisi kwanza Mungu ni nani? Ni neno, na weye uko neno na vitu viko neno. Kwa unasikia anasema kila kitu iko esprit. Maana juu kila kitu iko neno. Sasa weye sasa unaitika neno na unatendesha neno, jua gisi umeadori. Ile adoration ya tuweke mikono juu, tutaiweka tu juu juu, imekuwa neno. Mungu ananifuata. Lakini kama roho wako haiko mfuraha, haiwezake, ingali amo wivu. Unajua batu wa wivu akikuona na kitu anapendaka atafutishe kama ulikipata wapi. Alipata hii kitu je? Alifanya nini? Nani njoo anaweza kwa alimupe hii kitu? Njoo batu wa wivu bali tingiza kwanza mwenzako na wao kwake hivi. Maana ile ni test yenye kwake naangalia mu esprit yako. Sasa mtu tu unaona mtu amebarikiwa, mtu amefanikiwa, ameuza gari, amevala nguo ya mupya, amekuwa hivi. Mara moja anza tafutisha. Nanjo alibariki huyu. We mwenyewe unaanza katafutisha mwenye alibariki mtu, uko mo probleme yenye ko serie na ile na bloquer vie yako. Lakini mtu wa mzuri yake ono unabadilika, umekuwa propre, umekuwa na kitu wa mzuri, yeye anaanza kashukuru mara moja. Yesu asante. Hata kama ulikiibaka ubie nini, anaweza stuka na wiko ndasema aliibaka, basha mfunga sasa, ilikuwa kaki ya bwizi. Yeye kwanza nalishukuriaka, ashaka shukuru. Mungu ananifuata. Me aba watu ba makontrole aba alipata ye ali nani jo alimupa, alifanya nini, alikuwa ule anakuwa neko mubaya.
Pale noko mbali kabisa na volonté ya Mungu. Ya maana iko wewe vale roho ya shukurani. Roho ya shukurani inavunjaka roho ya jugement, inavunjaka roho ya critique. Mungu ananifuata, inavunjaka roho ya wivu, inavunjaka roho ya kiburi. Mtu tu kama iko na roho ya shukurani badi anaishiki salama. Njo ndani yako kwena furahi tu ukishaona kama mtu kuna mwanga majiwe, usitafutishe tena nanje kuna mjengea. Situsha Mungu tu kuna kia tafuta Mungu. Hata hana kazi, me Mungu kuna jenga. Si Mungu alijenga nyumba yangu na siku hayo. Unakuwa nenda fika nyumba naisha shimama. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Njo hii roho adoration iko roho ya kuconsidérer parole de Dieu. Sasa wanakuambia utaabudu katika roho sharti. Sasa hii saa umeitika gisi neno wa Mungu njoo amina. Hapa sasa niko na kufungula. Hapa kuko watu beba bashaomba bashachoka. Ukimwambia tena tutaomba anaanza kusa kama yeye atasema nini? Juu ashaomba. Ikwe maombi ya kuandika kupapia ashakaandika. Mungu anasikia kweli. Ashaandika. Ikwe nini? Maana ashakafunga. Ikwe ya kumulima ashakaenda hayo. Ya kujifungia munyumba ashakaomba hayo. Sasa acha ile maombi yako yote ipate njia. Ipate njia. Njo njia yenyewe ni kunafungula sai. Juu ukiamini vibaya, jua tu gisi na maisha imeenda mbaya. Ile yenye tuliaminiaka ke Mungu ko huku juu ku mawingu. Iko bongo. Na njo naona kataba mingi sabi kuna mtengenezesha. Mungu anamwambia tengeneza hapa hivi. Ona roho yako hivi. Unasikia anaanza Mungu iko temwe. Iko inaangalia njo plafond. Banamwambia Mungu ko yulu huku. Si Mungu iko neno, njo huyu kunaongea na wewe hapo. Kisha unamwacha hapa nako naongea, tengeneza roho kuwa hii, kisha Mungu iko temwe kule mbinguni yake. Ah. Wewe ulikuwa njo mtu wa kutubu. Baba unisamee. Ubie baba niangazie nielewe. Juu nitubu. Me huku naacha Mungu hapa kisha unaenda njo wapi? Maro Mungu ananijua badi, maro Mungu ananijua. Ah, huku unaangalia njo yulu. Ha? Tengeneza njo. Mungu kwanza ile deja naye banaweza kuambia tengeneza, bana kuambia niko kule yulu. Tosha roho yako kule siko mawingu. Unanitafutia kwenye siku. Mie njo huyu na wewe hapa. Utakuta na ba mingi baba, mimi nakuinulia macho wangu juu baba. Msaada wangu utatoka kwako. Macho ishishi hapa ku plafond. Hiyo anasemaka Mungu ni wa juu. Ni kukuambia gisi Mungu iko juu ya kila kitu. Na ile hitaji yako Mungu ko yulu wake. Sasa wewe mwenyewe unainulia macho juu, manake roho yako inaitika gisi hii shida yangu Mungu atafani, ataitatua. Hautalia tena, hautachoka tena. Jo unakuta mtu akishaomba macho yulu vitu gani? Ndio unakuta na wengine akienda kumulima anayua alishaongea na Mungu kumulima kule juu alipanda yulu. Mulima ya mzuri ni kutii. Atolienda ombea kule, ulienda ko juu hautaki njo fujo fujo. Tingiza mwenzako mwambie hapata kujibia juu ulienda kumulima. Mwambie kumulima ni kuepuka fujo, distraction. Me haiko juu shafika kumulima njo tacha Mungu anakuona juu ni wa juu na uko kumulima kisha mtakutanana naye kule bongo. Eh? Ah. Njo tona mtu nishakenda na kumulima sipate kitu, nilishakajifungia sipate kitu, nilishaka basi ashachoka.
Lakini leo maombi yako yanapata njia. Iko bitu yenye koteke musenyosha comprendre. Wakati yenye roho yako imeelewa kutii Mungu njo solution. Nikiomba niombe nguvu ya kutii. Na niitike, itika gisi Mungu iko neno. Mungu iko neno. Unajua watu walikuwa nashindwa kutafsiri Biblia. Ndio nasikia siku ya mwisho, siku ya mwisho ilishakafika. Tuko mwayo na leo mwisho ya zambi. Mwisho ya mabaya yote. Haleluya. Bwana apres Noa kutoka msafina. Sanafanya sadaka ya shukurani. Sanafanya sadaka ya shukurani ikafikia Mungu ase kama manukato saa parfait. Kamunukia bie ile sadaka. Paka Mungu akasema sitaribishaka tena dunia gisi nilifaa. Maana ile yenye watu banasema takuwa kiko juu habayajuaka pale. Gisi Mungu alijiraka ke hata angamizaka tena manyumba vitu yote. Alishaka sema, tingiza mwenzako ashasema haezi angamiza tena. Haleluya. Sa tunapokea uzima. Unawazaka uzima ni nini? Tingiza kwanza mwenzako, uzima njo nini? Vi njo nini? Vi njo nini? Oh, vie éternelle, uzima wa milele. Tutafute kwanza tafsiri ya uzima. Tutafute na tafsiri vi, uzima, maisha, si hivi? Maisha ya milele. Maisha njo nini? Sasa unakuwa nasema basi maisha yangu shaharibika, na kulikuwa nini? Na ulikufa. Sino shakosa vitu. Hauna tena droit ya vitu. Ushavikosa, kisha inakuwa maisha yangu shaharibika, na chakula naye shakosa, na mafuta kupakale nakosa, na nguo nakosa, na nini nakosa. Maisha yangu shakatala, maisha yangu shakuwa ovyo. Na mwingine anasema basi mie sijui kama ndatokaka mui maisha siku gani. Juu yeye hayafikaka na muyabie. Mungu unanisikia kweli? Maisha si ni haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako iko batoto wako basitesekake. Haja ya moyo wako iko kule bie ulale bie. Haja ya moyo wako iko manake basi uishi salama. Si hivi? Unaona Jesus sasa kuna kuya anakuta batu yote, kategori zote na ziko. Kuko ba pauvre, kuko ba riche, kuko ba malade na benye biko bonne santé, kuko lakini anasema yeye ndio Bwana wa nini? Wa salama. Analeta uzima. Juu ya nini? Huyu riche satapokea Yesu ndio ataona salama mubitu wake. Me kama hana Yesu haizi ona salama na mubitu wake. Sasa Kristo anakuya na salama, maana anakuya na vitu. Ndio nasikia wanasema vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Vitu vyote vinawekwa chini ya miguu yake. Maana wewe ukimwamini, wewe ndio unamrepresente na vitu yote vinakuwa chini yako. Wewe ndio utavikomande, wewe ndio utaviomba, wewe. Amen. Mungu unanisikia kweli? Sema tena amen. Tena sema amen. Sasa saba nasema vitu vyote vilifanyika kwa neno la Mungu. Vitu vyote kwa neno. Unakuta neno ndio lifaa vitu. Nimejua gisi Mungu ni neno na neno ndio inafanyaka vitu. Si hivi? Mara mwa mie saa niko na tii neno, nijue gisi niko napokea vitu. Mara kama uko tu muneno ya Mungu, esprit yako ndio inaku haikwake bien parole ikwe mu cerveau. Isifike munini mu esprit. Inaomba ishukie mu roho. Na roho wako iikubali. Mingi banasufriri juu parole haiya. Kwanza na Yesu mwenyewe haya muitikaka mpaka pale.
Anasemaki kuna Yesu, mehaya kuna Yesu. Mtu mwenye ashakuwa na Yesu, roho yake inaendeaka tu kuneno ya nani? Ya Mungu. Mwenye ashakuwa na Yesu ndani yake. Mimi nakukubali leo Yesu kwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Teste yenye takwambia gisi Yesu ashakuwa Bwana kuweye. Mungu unanifuata? Iko obedience. Sa uko naitika yenye Yesu kunasema. Inaomba ikiangukia munafsi yako usikie ke siwezi weza kupita mbali na hii yenye Mungu ashasema. Acha kuharibisha maisha yako noko unafundishiwa kweli. Noko unafundishiwa kweli tu maisha inaharibika. Noko unafundishiwa kweli mablocage, noko unafundishiwa kweli. Sa nimejua mie, sa nimekubali Yesu akwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Niyue gisi mie na zambi tunaishia pale. Na tafsiri ya zambi ni mateso. Tafsiri ya zambi ni desobedience. Maana kama siwezi, nikiweza tu kuelewa gisi zambi ni kuasi, ni desobedience. Mateso yote iko fonde ku desobedience. Hata upinge, hata ukatale, hata ujiulize, hata ufe nini, hata hauyafunuliwa hayo, itika kwanza. Juu sote itika gisi souffrance yote naanza pale ku desobedience. Ndio inakusaidiaka uanze fanya sasa examen de conscience. Niangalie kwanza ndani ya zamiri yangu ni aye. Mimi nawazaka ta nini? Mimi naongeaka na nini? Kweli tu nishaka mkubali, mimi nawazaka na nini? Juu na mawazo yako, si nilikuwa nabafundisha pa juu ya mawazo. Mawazo naye inatiaka mtu mshimo, tena mawazo inaweza kuikalisha pazuri. Juu mawazo inaumbaka. Jo inaomba sauli croire ku Jésus, itika damu ya Yesu ile bien bien, usikie a partir ya saa hii ndanja tembea, sa roho yangu itakuwa gisi Mungu anataka. Roho yangu itakuwa gisi Mungu anataka. Maisha yako unahepuka. Nilikuwa nawaambia hapa, mimi nasema kumastati muko na lomelia hayo. Uyue gisi woko contrôler na Mungu partout. Manake sa unaweza tia mahubiri ya hejeto, hinyimbo ya majeto. Mtu aliimbaka tu bien, anaonesha gisi benye bali kuzarau siku moja batakusalimia na nini? Na heshima. Ye aliimba bien na nia ya bien na kuhubiri gisi ukishimama bien na Mungu tu batakusalimiaka na nini? Na inafanyikaka tu. Lakini wewe mumamechoko wako juu mtu ashakudharau kule tena juu ya mazambi yako. Waliokudharau unakatia kisha una biblie. Siku moja watakusalimia. Siku gani na uko unaendelea kupondekana? Na mwenyimbo wako ile ungali tunapondekana. Oro mwenye aliimbaka yeye aliimbaka juu utoke sasa pale. Utoke mu majeto. Utoke uende sasa na Mungu bien juu njo uende heshimika. Uko mu mazambi, uko mu vitu gani? Unakuta hii nyimbo moya hivi ya majeto. Na ni nyimbo mtu aliimbaka hayo bien. Na tuko na we kanisani tena uko naenda nisengenya. Sasa nilifataka kwanza ule naye mara moja nilifataka muitako. Sasa utubu bien na ujifungule. We uko mwalimu kisha we mwalimu tena we njoo utoke mo vya hivi. Unatia batu wapi? Na tuko na kanisani, kanyimbo ka hivi naona ka Biblia. Kisha unakuwa unanichafua, utaniwia bure kama nini? We mwalimu umesahau gisi hata banakusingizia hata banafanya nini? Wewe shimama bie kwa na zamiri yenye iko safi, Mungu atakutetea. Naye akasikia mara moja, njoo kweli mama tu nilikatia hao juu abatu akonesema Mungu anisamee. Hama pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naenda pata mwingine asha Biblia mtumishi. Tenda mema juu haujui huyu mwenyewe kunatendea mabaya kesho kama atakuwa nani. Mtumishi yeye alifundisha bien juu ukue bien, utende mema. Lakini we na mamuchoko wako ushaenda kapiblie juu amechoko ya kwenye ikala. Mimi nasema tosha ile mafundisho yako pale. Ase Mungu anisamee tu kweli. Uko naona combien de fois mushaka fungiwa fungiwa. Bakishatia kanyimbo kenye batu bafamia yako bashaka kutesa. Sina baba sina mama. Mara mona shimama. Kumbe inakuwa sasa kama umefurahia Yesu, kumbe ukwayo mumajeto. Mimi sikukataze kufurahia neno. Mekuwa nafurahia wimbo ubie neno yenye unasikia kile inakupandisha. Unaifurahia hata kama utaenda sele, unasikia kweli Yesu ni uzima, mimi amenibadilishia maisha. Mimi uko na gonga moyombako, sina mjomba. Ni kweli ule alikatalaka na kunilipia masomo. Baba mimi kisha unafurahi kumbe Mwenye alimbaka yeko nainua Yesu kunaonesha gisi Yesu ni mkubwa. Mewe mwenyewe unaenda ipokea sawa na maisha yako. Tuhame pale. Tuhame pale. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndani ya esprit yako inaomba unakuwa naangalia ndani. Badi uwezekano ya kutendewa iko saa yote. Mungu hana siku ya kukutendea. Hana siku ya kukubariki. Ye kila siku ni siku yake. Kila saa ni saa yake. Inakubakia tu weye. Mnanifuata mzuri. Sasa ile mwisho ya dhambi, mwisho ya ile, maana mtu anakuwa anaangalia comportement yake. Unaangalia ka esprit yako. Unakuta kinywa yako ishakasema mimi nasamehe fulani. Lakini esprit yako ingali na probleme naye. Esprit yako haiyafurahiaka hata kumuona anabarikiwa. Esprit yako haiyafurahiaka hata kumuona na iko bien. Tu esprit yako unatakaka tu ukimwona, ushakasema unamsamehe, lakini roho yako ikisikia alibarikiwa, roho inaluma. Ukisikia nakuwa hivi, roho pambana na ile from. Mtu anaingiaka maombi. Unaingiaka maombi unasema hii iko roho gani yenye ngali na mie? Juu ya nini nikisikia ule anabarikiwa roho yangu nafanyaka nini? Inaluma. Kuko nini ujiste? Unaomba mpaka ile hewa ife nini? Iishe. Juu wewe kukasirika kwa haitazuia Mungu asimubariki, musenye Mungu ashakia mbariki. Na utalumiliaka pale. Na we mwenyewe unajua gisi uko bien na Mungu. Mungu unanifuata. Uko bien na Mungu. Zamiri yako uko safi. Ukisikia mtu alikusema, mtu alikuchafu, hapana tena na kuchafuka tena ukwe sawa naye, hapana. Sie tu kuna arme ya kusamehe. Manake zambi naomba mara moja iishe. Wewe unaifagia mbio. Kule ndani yako sasa kunaanza inuka kakitu kaya na mie lakini ndatokaka mwi hali siku gani? Uyue gisi unataka kufa. Uliongelea kunini? Ile natokea wapi? Haitokee juu uliona fulani amebarikiwa. Mungu nanisikia kweli? Sasa tukunafundishiwa Mungu ni mtakatifu. Ni mtakatifu, maanake yeye Mungu hawezi mfunika funika, hapana. Hapana. Tena mimi nampendaka sana juu anasemaka we peke utajitambua gisi uko bien naye kufatana na maisha yako. Gisi manake kuko resultat yenye natokeaka tu saa uliweza neno. Na ile resultat ni ya kukusoulager. Inaletaka tu majibu. Unasikia anasema njoni kwangu nini mnaolemewa na mizigo mizito nitawapumzisha.
Kama nyumba njo ilikuwa inanichokesha, manake nikimfika hako ndapata nyumba. Kama sijui ni mariage njo ilikuwa inanichokesha, nikimfika hako ndapata mariage. Kama ni kuzala njo ilikuwa inanichokesha, nikimfika hako ndapata watoto. Kama kazi njo ilinichokesha, nikifika hii roho ikifika kuneno. Mungu nanisikia? Hii roho wako inajimarie na neno. Wewe ndani yako mnakuwa njo neno. Maana pale umemfika hako. Sa akili yako nakwambiaka wewe ushakafika na hauyafika. Si njo kwenye unatesekeaka sasa. Mungu, badi zamani gani nilikukuyaka hako? Naye anakuambia hauyanifikaka hako. Mwingine anasema Mungu nisha kutafuta. Haya hauyamtafuta. Juu anasema mtu akimtafuta atampata. Unaya kumtafuta na kumtafuta iko kutafuta roho wako ibane neno. Uko natafuta neno ibane roho, ibane roho, ibane roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juu yeye ashakamaliza. Haleluya. Ashakamaliza. Badi Mungu ashakamaliza. Tena na vitu wake hatuyafikishia hata wapi, juu iko royaume yenye haina mwisho. Dieu de multiplication. Maana saa yenye sagisi niko hapa kutaka sasa hata tundakazana mpaka ndakuwa na manyumba, ndakuwa na magari. Zitakuwa zaidi ya zenye nimekuwa nazo. Juu iko Dieu de multiplication. Maana hapa niko nakazana na nafsi yangu mpaka iendelee, tunayeendelee kujifunua mwayo. Juu kadiri kunajua kweli na njoo gisi na vitu viku nafungulana. Kadiri kunajua kweli na njoo gisi, maana wewe wacha hata kwanza mahitaji yako, lakini fatana njoo na neno. Ninaweza kata kusamehe. Unakuta we haujui kusamehe. Unasema kwa umesamehe mtu ukishalipisha kisasi. Inaomba tu niende kuambia Elisha, sasa ulifaa hivi hivi, mimi haukunisaidia, usiwaze ulinisaidia. Hii ilikuwa kosa na hii ilikuwa kosa na hii. Hauende juu muonye, huko nenda mchinja chinja. Kisha unatoka pale, mie na we mie vimeisha. Pale mie nakusamehe. Ile kobongo. Juu ungali na kazi ya kukia tubu tena juu ya ile kumchinja chinja. Atakayekosesha mmoja wadogo hawa, inaomba jiwe ifungiwe wapi? Na atupiwe kilindini. Jo manake hata soko nendo onya mtu, inaomba uanze angalia roho wako, mapendo uko ndani. Uko nendo onya mtu na hasira. Uko naniambia, unakutaka saa mwanamke nakumbuka saa bwanangu alikuwa kanaenda nje na haya okoka. Mimi mwenyewe niko nasema niko naonya tena niko namwambia niseme ungejua gisi leo side kuna ravage batu. Ule njo muonyaji. Mnatoka kuzika mtu na sida tena naona enda lala nje. Haone gisi akili yako uko kidogo. Si unakuwa sasa mwenyewe kunaongea kweli. Me umu ndani na mnatokota wote ni uwa wewe. Njoo yenyeko huku ndani. Unakuta manake mimi nakumbuka vile vitu mimi nasema Mungu ni wabie tu. Anaya kurekipere mtu. Acha na kurekipere leo. Akurekipere leo. Sasa mtu anakuwa anajiuliza badi mimi nakazanaka kuomba, mimi naombaka, mimi najikazaka hata kuti, mimi najikazaka hata hii ile hivi vitu kule chini haiyaisha. Mwisho ya zambi inaomba inaonekana mwe. Maana kama ulionya onya na upendo. Mimi unakuta mwenyewe kunaonya tena kunasema ke utapata kulo takikulaka we peke. Ile ule niko naonya wapi? Samelaani kwanza. Naona tukataza kulaani. Yeah. Uko naona hata kikulaka ye peke sangapi? Sikina bagonga kanyie bote. Jo unakuta bisherani jo mtu kunaonyea ndani. Ile inakuwa na haya kwa kuonya. Ikuwa hata mtoto kama kuna muonya, anja contrôler nini? Esprit.
Kontrole kwanza esprit yako. Ulimupiga na roho gani? Juu haiko juko mtoto njo takona kwa tu saa yote. Pa, wewe usikiake pa, na wewe njo unasikiaka. Mbona no hasira njo ingali muwe? Sasa uko nampigia muhasira. Sina weye naye yenyewe bote pa. Unasikia mwingine, nye watoto hapa mtaniuaka, nyie mtaniuaka. Ah. Pale kweli uko naonya, uko nafanya nini? Haone kisu kuna laani. Angalia mwenzako mwambie wokovu hatuyaifika hako, tutaifika hako kama tunasikia hii mafundisho. Sasa tutasikia mafundisho inaikala pale na njo tunapata wokovu. Huko unanisikia kweli? Inaomba wewe mwenyewe umeokoka, mwenyewe umeamua kupokea damu ya Yesu, kazana na mazungumzo wako keshe hayo. Batu abafanyake burafiki ya lutetano. Mtu anakuwa rafiki yako tu juu mnatetanaka. Mnaikalaka mnateta batu. Mko nanifatana? Mtu anakuwa rafiki wa kukubeba njo kiroho. Anaongea ya Mungu na unaongea. Urafiki tu ya hapa ni hivi, unaona kule hivi, ikwe iko mko rafiki kule mkartie, inaomba tu museme mama wa fazi fulani. Mko banduku na bababa biko amo bakutetana. Tena bababa banatetaka takose sana kwa mama. Haleluya. Tukikuwa bababa bana ya kuteta ba autorité. Kwenye bali shimama, ulifata radio, ulifata efo, ye wili, a hivi wili ngoma kama wili ngoma. Vitu gani? Bo, fulani naye, fulani unakuta bababa mingi banatetaka president. Uko unanisikia? Unakuta ikikuwa kama mko burafiki, hepuka juu unaweza tu kumu na ushapokea. Ushapokea vyako bien. Unaenda kutana tu na mtu alutetano anaanza mahabari za fulani. Mara mwana unasema huko unasema kweli na mimi nilishaka Unamwanga. Sasa kila siku ni kuchokea bure. Kila siku ni kuchokea bure. Hapana, tuhame pale. Tuhame pale, muheshimishe neno wa Mungu. Ni utajiri ya Mungu, ni sikse ya Mungu ile neno. Njoo kama unasikia ye peke kwanza anasema anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Si ye peke njo anasema. Kisha weye Mungu anaheshimia neno lake. Me wewe unashindwa kuheshimia neno la Mungu. Unaona kisuko mproblem. Haone kisuko mproblem. Mnanifuata kweli? Kubali kwanza mazambi kuishemo. Sa mazambi takuishamo, utaona tu changement ku maisha. Mtu unaanzaka kutu kunaanza sasa sema mpaka hivi mie Mungu ashaka nisaidia. Changement na kuaka tu mie mweni kuna kuambia niko materiel didactique. Tunatoka mbali, tunatoka mazarau. Kama unaweza sikia sema anainuaka wanyonge, Blanche iko kuile liste. Iko kuile liste. Mbona nisikie? Juu mpaka hivi mimi nasemaka Mungu ashaka nisaidia. Basi Mungu ashaka nisaidia. Kitu yenyewe naomba unaelewa tu, kama Mungu amefika ku esprit yako, weye uandikiwe mkitabu kia nini? Kia uzima, kia maisha, unakuwa héritier. Hauwezi kuwa na Mungu kisha vitu visionekane jamais. Na ndio kama nasema kuwa na roho ya kukuwa na shukuru Mungu. Mungu akifanya kitu shukuru.
Juu wewe iko alama zenye ziko na kuhakikishia ke Mungu iko kwako. Amina. Unakuta manake hii yenyewe niko nawaambia hapo. Pambana nayo. Kule kwenye mwisho ya dunia, mwisho ya dunia unaanza njoo kule. Unakutaka na mwingine kunasema siku ya jijima njo tutajua mwenye alikuwa na Mungu na mwenye hakuwa na Mungu. Maisha yenyewe kunapitia iko nakwambia kama uko na Mungu ama hapana. Unangoja tena siku ya jijima njo ya wapi? Unakutaka ikishafika 16 mtu na hana kia kukula. Si jijima inaanza. Wewe peko unaanza santire kuroho wako kifo. Kifo njoo hii. 16 hatuna kia kukula. Pale deja umekuwa mubalabala ya kujikopesha na balabala ya kulala njala. Na ya bongo yote unakuwa mwai. Na ya huzuni naye unaingia mwai. 16 17 kienea pale akili inaanza tafuta twende kwa nani mwenye atatukopesha. Deni nataka ingie. Mungu ananisikia. Jijima uko natembea nayo ile neno nyoko nasikia iko nende kuna kujije. Badi mie sasa mimi nasikia kivitu. Nasema ni kweli inaomba tu mtu akwe na kuwa beni saa yote. Manake kila yenye kuhitaji kwa napata solution. Kila yenye kuhitaji kwa napata solution. Si mimi nabambia Ma hii saa mtu anaikalaka iko na neno, uko na neno ya hivi ya kutajirisha hivi, kisha tena unaikala maisha tu inaendelea kukua gisi iko inaendelea. Unakuta na mwingine naye pale yenyewe sasa ende kuna panda, unakuta sasa kuna fanya nini, iko shuka tena sana, angalia hakutoa. Unajua mwenye alitoa hata bakia vide na ashatoa ule yeye nje kuna nguo ya mavuno. Mewe haukutoa ule bekula kwanza ushakula na za Mungu. Kisha unasema una nguo ya mavuno. Unaingoea wapi? Sinaomba mwisho ya ile mazambi yote inaisha mwe. Maana senye huko unapambana mwisho ya bongo inaomba bongo iishi mumi. Mwisho ya mawazo mabaya, mwisho ya majeto. Ambia kwanza mwenzako mimi natoka mlangaji ya majeto. Tena mwambie bien, sitakuwa natupa majeto tena. Tunapokeaka enseignement yenye inaenda fungula maisha. Me ile tu kukosa kujua na negligence, ushakafundishiwa hata kweli, lakini una neglige pale tu. Mtu akianza kuambiambia habari za mtu tu unasikia kene hii ni kuteta. Mara moja mwambie hivi ndio tunamwangaka. Hivi ndio tunamwangaka. Utakuwa na umefunga kinywa ya ule mtu. Mnanisikia kweli? Haki huku ndani ya roho wako jikaze kwanza, weye uweze usikie hapa ndaweza tu, ndapigana mpaka ndaweza. Inaomba tu hii mikrobe yote hife nini iishe. Mtu akikupa au pale alikuwa na mingi ndio inaacha nanipa hii. Ile ni problem. Bo, si tulikuwa naombea oro. Chekia tena oro kwanza. Tena chekia oro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko naombea oro. Banakuya na makuta si ya kugabulia batu. Batoto makuta abuyi $500. Mara moja wewe unaanza angalia bageni njo ba wapi? Aba bageni habakukuwa bakupata kui oro. Jibo habakuiombea kako. Nanjo anakuambia hivi. Tingiza mwenzako mwambie vyote vyenye unapokeaka unakuwa kanole viombeaka.
Unakuwaka noliviombeaka. Mutingize kwanza na nguo yenyewe unavala ile nayo uliombeaka. Mi sipendi shetani akwe napata njia muweye. Mungu nanisikie. Ile yote inakuwaka neko esprit ya sorcellerie. Sorcellerie unayua kule kwa batu banatokea mu madescendance kule. Kila mlozi wowote anakuwa na roho ya wivu na ya ubaguzi. Kama tu kweli inakuwa tu hivi, mtu akwe napata tu chenye aliombeaka. Kweli wewe utakulaka. Jo, sipendi ndani yenyu mko nalamuka hivi pale niko na kukeshea juu tuko naombea oro na itakuya. Itakuya. Si tulivivre hapa ka mouvement hapa. Anaingia banagabulia batu nini? Makuta. Me unaenda kutana mukubagabulia makuta yenye banakuletea kwanza haukuitumikia, haukuilomba, haukufanya nini. Me mtu tena anasema sema mie bangenipa njoo dolari, unasema iko roho gani? Ubarikiwe. Iko roho gani? Eh? Mimi nakwambia hii malaana za kule kwe tunatokea. Ile masinyatiri yenye balisinyakake huyu asipatake, huyu asi zinakufataka kunivua yenye na senyo ulibarikiwa tena tu zinaenda kufunga pale yenye mtu ashukuru anatia amo zote na mambo aku Mungu nanisikia. Haleluya. Hii yenye niko nabambia iko kweli. Oro iko nakuya na mugeni na mwenye alifika ile siku anaweza pata, wewe wa zamani unakosa juu Mungu iko kuroho yenye litakasika. Mungu iko kuroho yenye litakasika. Eh? Si tunaombaka humu. Meona kiasi kia Mungu anasema nyie bote hamukwayo. Kiongozi kuna pambana ye peke. Manake ye kiongozi ndio iliomba akule yote gisi likui. Basi anasemaka hii ni fois. Sana semaka ment fois. Sasa senye unaweza na bageni, na bageni, Na njoo anakuambia na njoo mgeni humu. Humu hamna mgeni kwa Mungu. Kama roho yake natakasika tu haiko mgeni. Atapata yake tu. Atakula yake tu. Sanaweza pata na mingi kukushinda. Ubarikiwe. Eh? Anaweza pata mingi kukushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msizuie roho ya Mungu kufanya kazi. Unakuta na niko tu hapa. Mungu ananisikia. Nasema papa kulutu vala hii montre. Si mimi nasikia avale hii montre. Sina kwa yake. Tufatane hapa mnifuate. Kisha wewe unamuyua akose ulimuyua jana. Hauyue kama depuis kisomo kilianza ametakasika. Mara mwena kwa ha ile hangeipatia ule. Angeipatia Davidi hana mondre kumukono. Uko nenda wapi? Ile siko roho ya wivu. Mungu nanisikie. Iko roho ya wivu. Kisha inakona kwa tu tupendane sisi kwa sisi. Sasa uko muhitaji unataka makope. Kwa nini haukupenda saa mwenzako huyu alipatiliwa? Mtu anaweza kuwa na haya tubu. Mungu ananifuata. Na haya tubu. Lakini Mungu anajua roho ya kutubu. Mungu anajua namna gani atamtubisha. Jonezo na Mungu nasa sema unapatia ule unamlipia nyumba.
Na iko gisi iko. Kumbe Mungu iko na mutubisha. Na sasa taona Mungu anamlipia nyumba, anasema Mungu nisamee. Mie njo mimi nakukoseaka na unanipenda hata una anatubu na anageuka. Usiende yake kumabaya ya mtu mwenye anamjua ni Mungu. We haumjui. Mungu anaweza mbariki na iko ovyo ovyo, niko tabu musharati. Me Mungu kuna solicite roho. Anajua nikipita hapa ndaweza huyu. Nikipita hapa ndamuganye. Mungu nanisikia kweli? Sasa unakuta baraka zinaenda kafungiwa, msenyu kunaenda na majijima. Mtu akinizoea sana, usiwaze ananizoea juu nikuwe na mupa. Toshele mawazo mabaya. Ukikuta gisi mtu ni baraka kuweye, unapenda kukwe na muona. Unapenda kukwe na muona. Ile maneno ha weye tu kule fazi ya mama tu njo naendaka, weye kule fazi ya mama muhame pale. Tuko na batoto munyumba, kwa mtoto mwenye anakuwa sere sere na mzazi. Kuko na mwenye yeye hajali yake mzazi, anaweza enda lala na kwa batu. Clovis sana lala kwa Timote. Clovis ashaka hama walajo. Anaenda kalala ke kwa Timote. Anakuwa ke bien, unakuta mtoto kwa aleze. Kisha Clovis atafitinia Fridole mwenye anakuwa sere sere na nani? Hajali yake Fridole akwe na mamake asikwe na mamake, vile ni vyake. Ye kama ashafika kule kwa Timote, ye anasikia ye amefika na anashikuia kebie, anakuwa na amani. Akitaka tana katalia hayo sasa mamake anataka enda amubebe. Mula nisikia kweli? Haleluya. Sila aliniambia hapa na dimanche mwile kilti ya batoto hapa. Anasema Clovis alimkatala bie. Aseme kila mtu na familia yake. Kila mtu mzazi na batoto wake. Clovis anapitia kwa Timotheo. Mamake anasema nenda mkamata, anakatala, anaenda yake huko. Aliombewa na batoto wa Timotheo. Uko naona? Kisha ile tutasema Clovis anaenda kayo juu ya chakula. Basi kwabo hakuna chakula. Sema mamake njole kuna nenepa machafu njole imekuwa nini? Bo, utasema kwabo hakuna chakula, si huko chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata grace, patron anakupenda Bwana, usiachane naye. Iko neema, tunaombaka ma connexion. Tunaombaka ma connexion. Uliza mwenzako, unaombaka connexion ya ba pauvre ya ba riche? Tunaombaka ma connexion. Sawa, mi hapo ukisema seme mama haende mbio jiko kwa patron anakulaka bie. Si ni kweli mimi nakulaka bie? Si bado nipokezaka connexion. Naisha kabana, niko kwa Timote, niko nakula, niko bie, niko aleze, ubarikiwe. Jo mi hata usemeseme kwa kubyako. Ninajua niko mumajibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata connexion ya patron anakupenda, kisha tena unataka jiretire, basi kwe nasema mimi naenda kayo juu juu juu, basi kwe nasema bongo wako mimi ndapika maturu, ndapika ikole tena ikole zaidi juu iko majibu Mungu amenijibia badi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jo ile turuturu ya ule anajitiatiaka ule ana muhame pale, ile inafungaka benediction yenu. Na kama banakusemako unajitiatiaka, enda anza sasa de nouveau, enda bien juu tunaomba hapa sasa. Mimi naachilia tena, si niko naachilia connection. Sio unapata grace inaenda bana kweli kupatro. Ndakuwa naipalulia.
Kumwombea ndamuombea. Juu jina yake kwanza upeke tanikuvriri. Mimi napata connection ku papa Eli kisha wewe unasema bongo wako paza pa fazi ya oro ndabana bie hakuna ziaka. Si mimi nakwambia kweli. Si tunaomba kama connection badi. Tingiza mwenzako saba na sasa tupokee connection. Unango yaka ya ba pauvre, unango yaka ya banani. Nayo ni neno. Haleluya. Kiongozi mimi nakupa ile famille. Batu akilima ya oro. Kubaombea ndabaombea hata usiku na mchana juu ni neno Mungu alinipa hapo. Nayo ni neno ndaikontrole tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ha, bahati akifika mara moja Mungu ana mama anafataka ende ikala na papa bahati. Tutaikala connection ya shefu tena wa shimo ya oro. Si Mungu jo mwenyewe alileta ile connection. Ubarikiwe. Mungu jo anaileta. Nayo ndaichunga gisi tu mimi nachungaka roho yangu isipoteze furaha. Roho yangu isifei. Ndachungana na ile connection isikatike. Si ni neno. Jo unakutaka hata Mungu ashakufungulia opportunité fulani. Mais jo akuogopa ogopa watu una ile réalité des hommes mwitoshe. Ha, ukisha kwa nenda kwa patro saa yote mara mwa anaonaka saa kama nini yenye Mungu jo alinipeleka haezi ona saa kama. Ha? Kwanza atafurahi gisi niko namuona. Atafurahi gisi mambo kunaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie wivu isikuwe na niacho na nikataza kwenye Mungu ashanibanisha. Kwenye Mungu ashanibanisha kisha wivu wako nataka acha inetoshe pale. Siwezi. Ndabana bie na ndapalulia bie. Mshimame mzuri. Ile ma reclamation za asili zinakuwa na tesa mtu, unakuta Mungu ashakufungulia ukubali fazi fulani. Meazo zinakuwa na kuambia usizoezoe pale, usikuwe na baitaita, bataona kama uko na baita jua makuta abo nini. Mungu jua alinibanisha badi, si kila wakati niko nachungulia roho wangu isipoteze furaha. Jua nini sichungulie Timote? Nisichungulie na wenda kuchungulia. Sina wewe uko connection kumie, ona nimepokea hapa. Si nimepokea, jua nini nisikubane bana? Sitakubana bana tu. Tena utingize mwenzako mwambie ile connection iliaka jua nini? Siko juu upate kuvitu. Ase mupokee ma connection inakuwa tu hivi tu. Si unajua gisi ile connection itaniletea chakula, itaniletea pesa, itaniletea hivi, itaniletea hivi, itaniletea hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kunaanza waza juu ya Kongo. Mimi nasema si Wakongomani hatuwezi ishi gisi mimi naona kama Wakongomani. Matiere yapata hapa, ikuwe petrole iko kwetu, ikuwe nini iko kwetu, ikuwe nini iko kwetu, ikuwe ni maana sie tuko riche kwa kila kitu. Ikuwe chakula. Paka nasema Kongo haiko hata fazi yenyewe kunaweza kuwa natokea mamaladi hivi. Juu chakula na komala bila dawa. Maana unakuta kila kitu udongo iko amo utajiri. Sana naanza omba. Ungoe sasa nakuelezea. Cheka kwanza na mimi. Hallelujah. Sana naanza omba.
Baba, fungula udongo wetu, fungula na ufahamu wa Bakongomani. Mimi nafika Kinshasa, fazi ya kukamatia ma passeport, ubarikiwe. Mimi nenda kuta batu biko ple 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 ple, bakokende poto. Nasema Mungu wangu, aba batu yote bikunenda wapi? Mtu anamalizaka masomo anataka tu aende kwa étranger pali ya kujenga mugini yake tu aende poto. Oro poto hauwezi kwayo na parcelle yenye takuwa yako yako, siku ulitoka kule na bakia ya leta sijo vile. Sasa kwenu haunayo nyumba, kule njo shenda kuwa bo hauone descendance yako tabakiaka nani tena? Nendo na bie mtu kwayo bila Mungu. Omwata mwenye alienda na Mungu. Juu Mungu ni mwenye udongo, ni muweza yote, anaweza fanya upate hiyo yako yako. Sema hapa watu biko hapana, tu ndombea Kongo ufahamu ufunguliwe. Ukifika hapa kumizike ma musique profane benye bikwayo ni ba intellectuel. Miziki njo mingi mukichwa, me idée ya kujenga pays haiko. Nikasema Mungu utusaidie tu maufahamu tafunguliwa. Banduku tuliombaka na Mungu alifunuaka gisi balitretaka Kongo bachawi. Ile yenye mnaonaka mtu anamaliza masomo sasa anaenda muprofane, anamaliza masomo anaenda ovyo ovyo, iko traitement yenye balitretaka nayo Kongo. Sasa miko nashukuru Mungu gisi ba intellectuel leo bananza lamuka. Bananza lamuka. Niko nasikia mie ko majibu ya maombi yangu. Kisha Mungu akaniambiaka nini? Akasema gisi ushajitahidi kuombea oro pale nasiwe na oro na sia yonaka. Sijui hata matiere moya tu petrole tu juu tulikomala na malambe tambete ile tu nacho mimi najua. Unakuta sijui oro si onaka oro, sijui diama, sijui sina yenyewe najua. Me Mungu akasemaka nini? Ase gisu savala esprit ya kuombea oro. Niko naenda kuonesha oro. Na niko na kupatanisha na batu benye asili lijiraka ke ata banakuwa na kilima ya oro habataonaka kitu. Ninaenda kupatanisha nabo. Si mimi natoka kule siwe mndabakutaka wapi? Kanisa nafunguliwa Mongbwalu. Sasa niko naenda shimamisha kanisa ya Mongbwalu. Njo bale Elia nakuya. Muko nanifata. Na Lorene njo aliletaka Eli. Manake mie hii maneno hii mimi naangaliaka nasema hapa hakuna ziaka hapa. Haleluya. Kisha Mungu anasema kiongozi, mie njo mimi naleta huyu na mimi namleta kwako. Kumbuka hii neno. Na hii jamaa mimi nakupa hayo. Uko naona? Aba balijira kake hii famille ikufiake muzambi na isikwake na kitu. Oro na biku na vitu. Ninakupa hayo. Sasa unakuta wa kwanza mwenye alinipaka oro mie kujua oro iko ribe. Mie kujua oro ribe njo alikiaka na oro. Oro oro mama mimi nakuletea. Sijui mimi naona saa udongo. Oro iko sawa udongo. Sasa nende iuzishe mara mimi naleta $2000. Sasa ni lare yapata hapa. Sasa njo ndaombea oro kweli. Oro sijui iko butamu kabisa. Hii dongo hivi 2000. Sasa mtu akipata chapata hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na njo maombi yenyewe niko nayo na mpaka sai. Kongo oro itoke. Oro itoke na maakili ya intellectuel ifunguliwe. Ma revelation za vitu badi na kirda mpaka itoke kwa étranger. Mtu hawezi fanya na izini ya kirda. Nani njo kwanza ataikamata saa hii tunampokeza ule anje wa kirda.
Karibu bwana, ushafika humu. Ubarikiwe. Haleluya. Mko nanisikia kweli? Muhitaji wa telefone kule ni nani? Kuya huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako. Kumbe Mungu alimupokezaka aba watu. Mwambie. Wanipokezaka hapo. Paka Mungu akakia sema niko na kukokotea batu benye banatibuaka oro tabapata badetru. Na kweli bashafika. Kisha bale ni neno. Mimi naweza kuambia weye rudia kwanza kule, weye suko neno. Huyu ye oro ikitoka na o majibu yako taonekana. Naweza kuwa uko lokatere uko nini? Yeah. We ikala kwanza tuanje ombea huyu. Juu huyu hapa iko solution na kumahitaji yako. Wewe unatafuta Mungu akupe nyumba, Mungu akupe hivi. Oro ya huyu ikitoka hapa, oro ikitoke na tembeaka na wabanani anauzisha na wakalanga anauzisha. Franga zinatembeaka. Njo ile maneno ya mama akiona papa Bahati mara mwana anafataka muingiza, mama akiona Eli anafataka muingiza, mama akiona hivi anafataka mimi najua vyenye nahitaji mlango ya avyo kwa hapa. Hapa kukihuta tu basi na wanapata majibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Elisha kama alioa, silikuwa baraka yenye biku nanipa. Si batu wa oro kuyenye litoka tu hapa. Bana nibariki na mimi nasikia Mungu ananiambia unaoea huyu. Salioa mliona hapa alioa. Haleluya. Jo tukomale, tupendane. Kama banaingiza mwingine mbele yako, acha kujichafua. Acha kujichafua. Acha kujichafua, habaya mupitizililia hata. Muko na we kuvumilia tu banje tumika kule aende mukazi, inaacha tu tena we na batakuombea hata unaenda ikala kwako na savua kusukula masani saa mwa haikwao. Me sa utavumilia pale Mungu ataona gisu shavumilia, anakupa na savo. Haiko hivi. Tunaona ingia gisi na ule anaweza ingia. Me uvumilivu kameme kwa kila mtu ni ya maana. Hapa mimi nataka mwisho ya kila zambi ifike mroho wako. Zambi ipate mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kongo, oro ya Kongo ikitoka na bako étranger nabo na bataishi hata amani. Sio watu wanaenda rangura. Watu wanaenda kuna kutaka makuta na zisha tembea. Njo tuombe. Sa Mungu anatuambia nimebapatia oro, mujitie nguvu. Maana ile ndio sije yenye tukufane nayo, siko neno. Iko neno. Ile ndio sije yenye tukufane nayo. Josue hangijitiaka nguvu. Basi Jeriko ingeangukaka. Mire haingeangukaka. Asa ninakupa Jeriko lakini ujitie nini? Nguvu. Na sie Mungu akasema mimi nabapa oro mujitie nguvu. Ashakatupa hayo inabakia tu nguvu wetu. Amen. Haleluya.
Kila mtu ajisikie ke inaniomba. Na tuko narudia hapa 16h moins 5 tunaomba juu ya oro. Tunaenda na zile masishetu. Na watoto mubalete, pauvreté iishe. Niko na bezwe mtoto naye aanze ishi Mungu. Mtoto naye anavala robe yenye mamake ya kumnunulia. Naye anasikia ke Mungu njoo ananivalisha. Mtoto naye anapata gari, anapata nyumba. Juu kwa Mungu hakuna aje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nanisikia pia. Mungu nanisikia. Sa Mungu atabariki, anaweza fungula tu mlango moya pa, inaleta mara moja majibu ya vitu mingi sana. Sina magonjwa ingine nene natokana na maki. Furaha inakuwa napotea juu na makuta naye haiko, furaha inapotea na magonjwa inaingia. Makuta ikiingia furaha naye anaikala na magonjwa anakimbia. Amen. Haleluya. Ambia mwenzako habaya sema hautakuwa naombewa. Tu utakuwa naombewa. Mena tu kunaombea na oro. Unaombewa na tu kunaombea na oro. Amina. Shimama basi.
Mimi nashikazaka tai hile ni vitu kule chini haiyaisha.
Amina.
Mwisho ya zambi inaomba inaonekana mwene. Kama ulionya.